Kwa sasa turejee hapa ndani ambapo tulikuwa tunaendelea na mada yetu hii leo, ikiwa tukiwa tunaangazia maradhi ya kifua kikuu. Niko naye Daktari Elizabeth Mweni, Joshua Makanda ambaye amewahi kuwa mwathiriwa wa ugonjwa huo, na pia naye Jemima Ayodi ambaye anatoa huduma kwa wale ambao wameathiriwa na ugonjwa wa kifua kikuu. Joshua, nije kwako. Mara nyingi vijana mwanzo haswa sasa wanakuwa ni watu ambao wana maisha yao ya hivi hivi. Sasa unakuja kuona kwamba kijana kama wewe umekwenda umepata ugonjwa wa TB. Wakati ulipokuwa unatumia dawa pengine ilikuwa namna gani kwako wewe na wenzako, marafiki zako? Ni kitu ambacho pengine unazungumza nao ukiwahamasisha, ama unajikuta kwamba unaogopa manake kuna ile stigma watu bado wanaipata?
Kwa hakika nilipogundua niko na ugonjwa, mimi mwenyewe sikutaka mtu yote ajue niko na ugonjwa, sababu nilifikiri watakuwa wakitaka kuongea na mimi ama kukaa karibu na mimi, sababu watasema hey, tukikaa na yule atatuambukiza. So sikutaka mtu yote ajue kama niko na huo ugonjwa, lakini tulipoendelea endelea hivyo nikaona hii ni kaa tu ugonjwa ule tu wa kawaida, hakuna kitu yenye ina change, nikikusalimia imaanishe ati utapatikana na TB. Sasa nikaanza kuwa nao karibu nao kabisa kabisa, tunacheza mpira pamoja, tucheza PS pamoja, mambo ikaendelea tu vizuri.
Na ukawa unawaeleza kwamba mimi ni mgonjwa, ama ilikuwa hiyo bado ni yako?
Hii ilikuwa siri yangu hiyo.
Sasa kwa nini daktari, kwa nini bado inabakia siri hadi katika karne hii ya sasa? Nadhani watu siku hizi wamekuwa wawazi, watu wanafunguka, kama ni ugonjwa wa HIV watu wanazungumzia hali zao, lakini kwa nini ugonjwa wa TB bado inakuwa vigumu kwa mtu kujitokeza kusema kwamba mimi nimeathirika na TB na dalili ni hizi na hizi, na nyinyi mnaweza kujikinga kupitia hivi na hivi?
I think ni ile stigma ya kuonyesha ukiwa na ugonjwa wa TB uko na virusi vya ukimwi. Lakini pia naweza sema ni kitu pia sina tutatiza. Because ukiangalia mtu ambaye ana ugonjwa, ana virusi vya ukimwi, wako wazi, wengi wamejitokeza, lakini TB wanaenda kujificha pale, hawataki kujitokeza. I think ni elimu pia, ndio maana tunaanza kuelimisha watu kuwa TB ina tiba, ukipata ule ugonjwa utapata tiba na utapoa vizuri sana. Lakini bado wengine wana hiyo kujificha. I think ni kwa ajili ya education, health education haijaenda vizuri, hawajaelewa vile TB inapatikana, and we are hoping come maybe in the next few months watu watakuwa wameelimika, wanajua vile TB inakuwa spread na vile mtu anaweza pata TB, na watajitokeza wazi pia kuelimisha wengine.
Kwa upande wako Jemima, wale wanaokuja kuchukua dawa ama wanaotumia dawa, amesema kuna ule mmoja mtu ambaye unakuja naye, mmemwitaje?
Treatment supporter.
Treatment supporter. Unaona hawa wanaokuja pengine ni mtu na mume wake, ni mtu na nani, ama pengine watu wanakwenda wanachagua rafiki badala ya watu ambao wako karibu na wao.
Kuna wale majority wa Nairobi watakwambia mimi naishi peke yangu. So ili unataka huyu mtu amalize dawa, unamwambia alete kama ako na rafiki yake, close friend, wale wako karibu, ama neighbor wake, ili huyu neighbor aweze kumkumbusha ama huyu close friend aweze kumkumbusha. Hata ikiwa ameathirika ama ako busy kazini, anaweza tuma huyo neighbor aje amchukulie dawa. So utapata wengine wanakuja hivi.
Na wale ambao pengine mtu anasisitiza kwamba ni mimi, ni mimi peke yangu, kama tuseme mfano wa Joshua. Joshua aliamua yeye hataki kuambia watu isipokuwa ni watu tu wa nyumbani. Kuna wengine pengine hata nyumbani mtu anaogopa kusema, manake anaona pengine ataulizwa maswali mengi. Watu kama wale unawafuatilia namna gani kuona kwamba wanamaliza dozi na wako sawa?
Sasa watu kama hawa, counseling ni key. Utamwelezea kuhusu ugonjwa wa TB, madhara yake ikiwa hatamaliza dawa, utamwelezea kila kitu. Alafu baadaye tuko na wana vijiji, community health workers. So kuna community health workers utamlink na huyo mgonjwa. Sasa huyu community health worker ndiye atakuwa anamtembelea, anarudisha feedback kukwambia nani anaendelea vizuri, ako busy kazini, ameniambia nimchukulie dawa, hivyo hivyo mpaka amalize dawa zake.
Daktari, kuna wakati mtu alipokuwa akiugua ugonjwa wa TB, unaambiwa huyo kisahani chake kando, kikombe chake kando, mpaka kijiko chake kando, anaosha mwenyewe. Watu hawataki vitangamane na vyombo vyao.
Yes.
Ni sawa ile?
Kabisa. Hiyo si sawa kabisa, na kitu ningetaka kuelimisha watu, TB ni airborne. Unaipata kwa hewa. Upati tukinywa vikombe, lazima uvute ile hewa ambayo ina hiyo bakteria, then utapata hizo bakteria zitaenda kwa kifua. Lakini kutenga mtu, ile kitu tunahimiza hata wakija pale na treatment supporter ni infection prevention. Ugonjwa huu ni airborne. So hata tunaambia wale huyu ugonjwa ni wa kihewa, kama mgonjwa ameathirika akianza kunywa dawa baada ya 2 weeks zile virusi zile sorry bakteria zinakuwa hazina nguvu. So tunawaambia hata pale ukikaa nyumbani usilale saa zote, shinda nje mahali kuna hewa safi. Kama una watoto pia usikae nao karibu kidogo. Tunasema ile infection prevention ndio usi waambukize TB. Lakini mambo ya vyakula nini kula pamoja, hiyo ni sawa, hiyo haina shida. Ni vile watu hawakuelewa na hawajaelimika. Lakini kila kitu tuta insist ni infection prevention because ni ugonjwa wa hewa, na ukivuta hiyo hewa ambayo ina bakteria unaweza athirika, especially kwa wale watoto hawana kinga mzuri, ambao watu wako na kinga ya chini wanaweza athirika kwa urahisi. So ni vizuri pale hata tukiita ule treatment supporter tunawaambia huu ugonjwa uko hivi, uko hivi. Huu mgonjwa akija nyumbani hata kama analala mnakisha kuna fresh air pale nyumbani inapiga, so that circulation inakuwa mzuri, hata akikohoa inaweza kutolewa nje. Yeah.
Joshua, wakati ulipokwenda kupata dawa zako zilikuwa tofauti na za ndugu yako mdogo ama madawa ni yale yale? Manake mmojawapo wa changamoto ambazo zinawakabili walioathirika na ugonjwa wa TB ni burden ya dawa. Dawa zako zilikuwa ni sawa na za mtoto ama hakuna tofauti yoyote?
Hakika kulikuwa na tofauti tu kidogo. Ya, kuna ile dawa ilikuwa kingine kadogo ka white. Ni gram ilikuwa tofauti. Ya, yangu ilikuwa 50, yake ilikuwa 25. Alafu hizi zingine kubwa za kala tuseme nyekundu hivi. Zangu zilikuwa kubwa, zake zilikuwa fupi. Yeah.
Na wakati alipokuwa akizimeza dawa zile alikuwa anapata ugumu wote pengine? Maana tunajua daktari, watoto hawapendi kumeza tembe. Hata ukienda hospitali unapatiwa syrup ya kuweza kumpatia mtoto.
Kitu moja tumefanya na dawa za TB kwa watoto, they are dispersible na ziko strawberry flavored. So hata ukiweka kwa maji zina dissolve.
Yeyuke.
Yeah. So utapata watoto wanafurahia ile taste because iko strawberry flavored, wanakunywa vizuri. Zamani kulikuwa na shida. In fact vile Joshua amesema tulikuwa tunawavunjia tembe na ilikuwa shida sana, unapata mzazi ana crush ile tembe inakuwa shida, ampe sukari, ampe nini. Lakini saa hii tumezifanya zimekuwa baby friendly na anaweza akiweka tu ina dissolve, mtoto anafurahi hata kukunywa. Wakizidi kuwa wakubwa wanatumia zile adult dose, lakini wale wadogo kilo za chini wanatumia baby friendly TB drugs.
Haya, sawa sawa daktari, tutarudi kwako hivi punde uweze kutueleza pengine side effects za madawa ambayo mgonjwa atakuwa anatumia. Manake kuna mmoja anasema yeye mara ya kwanza alishtuka alipotumia dawa, akenda akitoa haja ndogo ilikuwa ina rangi ambayo inamshtua, sasa ikamchanganya.
Yeah.
Utatueleza zaidi kuhusiana na hilo muda usiokuwa mrefu.
Sawa.
Mtazamaji, tutarudi hivi punde, hivyo basi usende mbali, na iwapo una swali lolote ungependa kumuuliza daktari, nakupa fursa ya kutuma swali hilo kupitia nambari zetu za arafa ambazo ni 22422.